Bana, mambo vipi wataalamu? Wataalamu.
Kama kawaida.
Nani mzee wewe?
Mimi naitwa Arabi Mandindi.
Rabi Mandindi.
Yes.
Wewe Rabi unatokea wapi?
Nimetokea wapi? Dar es Salaam. Yaani mimi tunakaa hapa hapa Johannesburg lakini tumetokea Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Ushindi upo?
Kama kawaida.
Uhakika?
Kwao ni kama kwetu na kwetu ni kwetu.
Kipi ambacho unaamini kwenye timu yako?
Uwezo wa timu yangu, naamini wachezaji wangu na naamini matokeo tutayapata tunapoenda kwenye game.
Hawa jamani timu aina gani kwa namna ambavyo unawafuatilia?
Ni timu nzuri na lakini huwezi kusema bwana ni timu ya kawaida, lazima umheshimu. Lazima siku zote lazima umheshimu mpinzani.
Aha.
Usipomheshimu utakuwa wewe sio mwana michezo.
Ndio.
Tunamheshimu lakini kwamba hana uwezo wa kututoa. Sisi tuna wa kututoa.
Hana uwezo? Una imani na mchezaji gani Simba kesho anawapeleka?
Mpanzu. Eli Mpanzu, Mpanzu, ile kiufupi ni timu nzima.
Ah, Mpanzu tu.
Umeelewa?
Kwa hiyo Mpanzu ndo mkombozi wa ng'ambo.
Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Yusuf Kagoma, mkata umeme yule sasa hivi Kagoma anaenda kama N'Golo Kante, au Sergio Busquets.
Yusuf huyo. Sergio Busquets. Kwa hiyo kesho unapanga kikosi vipi?
Kikosi ni kama kawaida, yani kama vile ilivyo kwa game ya kwanza ndio tutavyocheza game ambayo itakuja, yani ambayo ni kesho.
Kwa mapema sana.
Mapema uhakika.
Ishakuwa leo ujue. Ishakuwa leo hii.
Ndio ishakuwa ni leo, lakini kwa Uswahili wetu ndio tushazoea hivyo.
Ishakuwa leo hii. Ulipitiwa ila ishakuwa leo, game ni leo.
Sasa game ni leo ndio kweli.
Kushakucha ujue.
Ndio kushakucha.
Watu washapasuka hapa.
Watapasuka tu.
Sasa mimi nataka useme kitu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa goli la mama milioni 20 kwa kila goli.
Ndio. Ndio.
Wewe unasemaje?
Kiukweli anatoa hamasa na lazima tumpe kongole yake. Na siku zote usipompa mtu usipompa heshima kile kitu ambacho anakifanya mtu, basi wewe utakuwa sio mwana michezo. Tunayaona na tunayaona yote ambayo anayafanya.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo na kiukweli anatuheshimisha. Unajua kwa hata sisi wenyewe ukiwa kwamba unazungumza na mtu ukamwambia bwana rais wetu si yupo nyuma ya michezo, yani katika michezo, yani kiufupi michezo tu ya Tanzania.
Yuko sako kwa bako.
Yani yupo, yani 100%, sababu siku zote sisi wa Tanzania ni wapenzi wa michezo. Na mchezo wetu namba 1 ambao tunaopenda ni mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa rais wa nchi akiwa anaunga mkono zile jitihada za watu ambao tayari washatoa nguvu zao, lazima umpe heshima yake
Kwa hiyo inaleta hamasa chachu.
sana sana. Yani usipomsifia Mama Samia katika hili, basi wote kwa kichwani labda una mambo yako tu mengine.
Utakuwa umeweka vitu kichwani. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi kwenye michezo.
Anaupiga mwingi na tumuombee dua hawezi kuwepo na atoe
Goli ngapi kesho zipo milioni zitoke?
3. Kwa hiyo itakuwa milioni 60.
Kuna milioni 60. Mwe bwana we.
Nakwambia tuna uhakika yani mpaka tunafika finali tunamaliza pesa ya mama.
Milioni 60. Mnamaliza hela nani? Kesho mnamaliza pesa?
Ya mama.
Lakini si umemwona mheshimiwa Mwana FA?
Mwana FA tumemwona yupo. Hiyo yote ni nguvu ya mama hiyo.
Ana mzigo, ana kibunda ujue.
Sana atakitoa hapa hapa.
Uliona jana kibunda?
Na sisi tunamwambia akibadilishe kiwe randi.
Kwa hiyo
Kiwe randi. Kiwe randi.
Milioni 60 kwa randi na
Milioni 60 hiyo ambayo pesa itakuwa kama bei gani hapa? Mahesabu
kwa randi, kwa watu wa randi. Jamani, kwa watu wa randi.
Milioni 60 ni kama
Kama laki? Laki.
milioni moja, kama na milioni moja inafika randi. Haiwezi kufika.
Laki nne na elfu kumi.
We?
Laki nne na elfu kumi.
Laki nne?
Kama 410,000 hivi. Randini. Milioni 60. Inaweza kufika
Yaani milioni 60 ni kama
Landi 410,000.
kama 400,000 hivi.
410,000.
Kama landi 400,000.
Kwa hiyo Samia mingapi?
Mitano tena.
Samia?
Mitano tena.
Samia kwenye michezo Samia?
Mitano tena. Mitano tena. Na ukileta kwamba unaleta fukunyuku yuko juu.
Kwa hiyo
Mama Samia, Mama Samia wa South Africa.
Friji bovu ugandishi ugandishi.
Hey.
Umemwona nani mama?
Mama Samia wa
Friji nani?
Friji bovu.
South Africa.
Umemwona friji bovu?
Mama Samia wa Joburg huyu.
Mama, umemwona friji bovu?
Ugandishi sana.
Umefurahia? Unapenda nini kwa friji bovu?
Mwamposa, mtoto Mwamposa Fijibo.
Ndio.
Mtoto wa nani? Mtoto wa Mwamposa.
Una baya.
Hana baya.
Bwana njoo. Wewe bwana, yeye njoo kwanza. Mama njoo. Wewe uko hapa Johannesburg au wewe uko wapi?
Yes.
Mnyama mkali Simba.
Johannesburg.
Wewe unapenda Simba?
Sana tangu mdogo yani.
Na hapo ulipo unaangalia mechi au
Sana vibaya sana mpaka nalia tu kwa Simba.
unasemaje kuhusiana na mechi? Maana tayari kushakucha tena. Hii mechi unaonaje?
Ushindi. Tunashinda kwa jasho la damu, tutashinda.
Kwa jasho?
La damu.
Nani anakupigia magoli kesho?
Kesho Mpanzu atanipigia.
Mpanzu?
Mpanzu? Mpanzu na nani? Mpanzu na nani?
Awa.
Awa. Ngoja mama, wewe uko Johannesburg lakini unafuatilia Friji Bovu. Kwa nini unapenda Friji Bovu?
Sana.
Tuambie.
Mimi ni mpenzi wa Simba na wewe una baya yani, wewe unachana ule ukweli yani.
Eh?
Wewe una baya, una baya.
Sijawahi kuwa na baya.
Sana.
Eh?
Una baya kabisa.
Au sio? Kwa leo umefurahi.
Sana. Yaani nimekuona kwenye gari nimeshuka.
Unataka umeona kwenye gari?
Kwa sababu yako wewe, yani nimeshuka kwa sababu yako wewe sana.
Kwa ajili ya Friji Bovu. Asante sana.
Vibaya vibaya.
Asante sana. Eh bana, mambo ni aje mzee?
Kama kawaida, kama kawaida. Fresh kama kawaida.
Mama, asante kwa maua yako. Tuko pamoja. Ehe, mzee, wewe uko hapa hapa au umetoka Dar es Salaam?
Mimi niko Johannesburg, naishi Johannesburg, niko kwenye makazi hapa na leo niko tunaenda kuisupport timu yetu.
Eh. Bana, kwa nini mmehamia huku bana? Sisi tunawatafuta mjini hatuwaoni. Kwa nini umehamia kwa nini maisha vipi lakini?
Utafutaji tu wa maisha hapa na pale. Nafanya biashara, unapambana hivyo hivyo. Ila leo tuko ubaya ubwela kama kawaida, tunaenda kusupport timu yetu, tuna uhakika fainali tunaenda kuchukua kombe.
Umepiga ubao bwela.
Yaani mapema tu asubuhi.
Kushakucha. Kushakucha. Hii mechi unaionaje?
Mechi tunaenda kushinda Simba Sport kwa sababu tuna morali, tuna hope na hatuna baya ni Simba Sport. Mapema tunaenda kushinda.
Unamwambia Fadlu abadilishe kikosi au aende vile vile?
Mapema sana. Yaani kila kitu kiko vizuri, tunashukuru Mungu, yani tunamuomba Mungu tu kwamba dakika 90 zikamilike ushindi wetu, tuondoke zetu yani. Mapema.
Naambiwa bana, hii mechi nyumbani kwao kama kwenu.
Ya.
Kwa maana ninyi ndio mmeteka hapa.
Kama kwetu yani. Si unaona tuko wengi, yani tuko wengi, yani kwa washabiki tu ambao tuko wengi South Africa tuko wengi, mashabiki wa Simba tuko wengi. Yani timu tunaenda kucheza nayo haina mashabiki kama sisi. Yani tuko wengi. Kwa hiyo morali.
Na mnashangilia ile mbaya yani.
Yani ushindi wa mchezaji namba 10, mashabiki namba 12, yani kesho utakamilika vizuri kabisa.
Au sio?
Sababu tuko wengi.
Nakubali.
Yani hakuna shida yani.
Nakubali. E bana, familia Mpanzu?
Mwanangu Mpanzu kama kawaida ataniwekea kamba kuleshi tu yani.
Ehe.
Mpanzu Kibu Dennis kama kawaida wanakufa 2-0.
Mpanzu kama? Mpanzu na Kibu Dennis.
Mapema tu.
Unamwambiaje huwa bana?
Au kesho tunamuomba tu bwana akipata chance aitumie vizuri kwa sababu tunahitaji nafasi tuna finali. Yaani akipata chance atulize, aache mapepe. Apate chance atumie vizuri. Yaani tunategemea yani ushindi kesho lazima.
Uhakika Simba ubaya ubaya ubaya.
90%. Nguvu moja.
Mama amejikunyata mzee, ubaya upo.
Okay, tuko JOBERG.
Ehe.
Wanetu wa faida wote wako hapa. Tunaenda kusumbua.
Ndio.
Taarifa zilizotufikia hivi sasa zinasema kuwa Simba tumeikamata South.
Ehe.
Ehe, na hii ni safari ya Durban.
Mmeiteka.
Eh bana, hatuendi na akili kuu, na kama unavyojua sisi hatuendi kinyonge, hatujalipiwa.
Hamjalipiwa.
Wao wamepanda boti kawa wavuvi, sisi tumekula mwewe, na hapa tumechukua hizi aisi ziko kama sita.
Ehe.
Sio aisi ambazo mnajaa kama nyanya, ni aisi ambazo vitu vimepangwa vikapangika.
Aisa ukweli. Luxury.
Siti moja hapo unaweza kalipa kama randi 800 hivi, randi 900.
Bana Hivi randi 800 ndio shilingi ngapi lux?
Yaani ni hela ndefu ya kibongo.
Hebu tuongee ukweli.
Randi kwa hesabu haraka haraka kwa sisi tuliosoma PCM kama 120,000.
Ushazijua hela tayari? 150,000.
Yaani randi 100 ni 150,000 kwa sisi tuliosoma PCM na PCB.
Unasaidiwa na wenyeji.
Kwa sisi tuliosoma PCM na PCB randi 100 ni kama
Vitu havikai.
vitu havikai jamani. Kwa Simba la mechi imepelekwa kwenye uwanja ambao hujachanganyikiwa, uwanja umenyoka. Lakini sisi bwana, swala la kufa ni utaratibu, iwe bodaboda, malaria, kaswende, homa, Mungu, kufa kufa tu hata bastola.
Mtakula wazuma.
Kwa hiyo sisi tutaenda kuwaua huko huko. Na sisi pale mpira hata ukitoka kule huku Kamara analala. Mpira ukitoka kule Kamara analala. Sasa chama lote ili watu wote hiyo MM jukwani unafikiri inakuwaje?
Sasa
Yaani jukwani tika tika, hakuna kukaa, tunachanganya vitu havikai hiyo.
vitu havikai. Kaa kwenye kodi.
Vitu havikai, hilo listi lina balaa. Unamwanza Kamara unamweka huku.
Ehe.
Unamchukua Shabalala unamtupa.
Ehe.
Unamweka Kapombe.
Ehe.
Unamwambia Chemaloni apumzike.
Ehe.
Kuna mtu anaitwa, kuna nani yule?
Chamu Karabwe.
Chamuka Labwa. Juu yake kuna ule mtoto yule anavuta sigara zamani, siku hizi kaacha anapenda mpira. Unamtia Hamza, ukitoka kumweka Hamza unamweka Ngoma na Kagoma. Pale mbele Mavambo unamwambia wewe mpira mwingi tulia kwanza ngoja. Aua wewe kuna jambo leo jukumu lako. Kesho mechi ni Aua. Ndio anamaliza show yote.
Ha, kesho atafanya hata afanya leo Unguja kesho.
Kesho mechi ni Aua. Ateba unamwambia Ateba akikugusa tu dondoka. Ateba hatuchezi pulu. Kesho akikugusa tu unadondoka.
Wao kama kwetu.
Hiyo winga Kibu, winga Mpanzu huku box huku BM.
Unatoka.
Hivi Ahmed Ally alisema, oa ile kauli ya Ahmed Ally kwamba kesho akikae mwenyewe anawafunga ni kweli?
Hatari hilo. Mbili, huyu mbona ana huruma sana? Nani?
Mapema.
Ahmed. Au hata Mo Dewji.
Yaani kesho hata demu akiwa period anafunga.
Ai! Unaongea maneno mazito.
Kesho mimi tu, yani Simba mimi ndo sijui mpira lakini nilipiga danadana tangu chombo shule timu.
Raba nyekundu.
Sio laba nyekundu, sema Nike Air.
Bukta nyekundu.
Yaani ukitaja laba malizia.
Hiyo brand kaka.
Yaani hii daba nipo nimeuliza 2700.
Hela nitadaiwa hela. Nitadaiwa hela redioni, nitadaiwa hela redioni.
2700. Linaitwa nini landi? Landi 2700. Unaangalia simu.
Umevaa randi na simu nayo.
Ziko mbili tu hizi.
Naambiwa umenunuliwa na Mo.
Yaani hapa anaweza kaa naye shabiki wa Simba Hii na mimi na Mo.
Umenunuliwa na Mo.
Hii hata kwenye moto haiungui.
Bana, Mama Samia Suluhu anatoa goli. Goli la mama.
Ile ndege inapaa vibaya mno.
Achana na ndege kwanza, twende kwenye goli la mama.
Goli la mkubwa.
Milioni 20 goli moja.
Lazima aweke mzigo. Hiyo hela hajawahi kuweka tangu awe rais. Hajawahi kuweka dau kama hilo.
Yanga hawajawekewa.
Kawawekea mnyama. Na uwanja wetu unatengenezwa. Tukitoka hapa tunaenda Morocco, tukitoka Morocco.
Uwanja wenu tena?
Uwanja wa Simba ule ule uwanja mpaka icheze Simba ndo nafunguliwa.
Mimi nataka ngoja, mimi nataka kwenye goli la mama kwa sababu kuna milioni
Milioni 20. Yaani zile tukikupa wewe uhesabu mpaka unapata kizunguzungu. Kwa sababu laki laki nikuhesabie kwanza, laki laki zile ziwe kama 2000. Milioni milioni zile unazihesabu 20, wewe utachanganyikiwa.
Kwa hiyo Mpanzu kesho atakuwa apige.
Mpanzu kesho yaani hatukamii game.
Afunge nani?
Mpanzu kesho kanzu tobo.
Nani achukue la mama?
Nani?
Aanze kuchukua milioni 20 ya mama nani kesho?
Kesho mfungaji wa goli, kesho tulompa majukumu. Kesho tunataka afunge Kamara, kama hajafunga Kamara tuhesabii magoli.
Kwa yote au?
Kama hajafunga Kamara tuhesabii na asirudi.
Yaani Kamara akafunge kesho.
Kamara tricky huyu mpira hajui.
Ushachanganyikiwa? Ushachanganyikiwa tayari?
Kamara tricky.
Mmempa nini kwani Jobe huyu? Kuna kitu pesa?
Okay, wewe niambie nani ambaye hafungi Simba kama sio mimi peke yangu? Na kwa sababu mpira sipendi.
Chamu Karabwe, Chamu Karabwe.
Yule mtoto yuko serious, mtu kazi yule, achekeshi yule.
Hatari. Chamu.
Yule.
Shefondo inabidi achangamke, ashtuke.
Shefondo hatuna haraka, ataingia dakika 70. Hajarecover vizuri. Sio umenielewa?
Ubaya? Ubaya?
Timu kubwa, timu kubwa.
Bana mko kama mko kwenu vile.
Wewe angalia hapa. Hapa shabiki mwembamba. Hapa umeona hapa shabiki mwembamba mimi.
Shabiki mwembamba nani?
Wote wana afya zao. Shabiki mwembamba mimi na mimi sipendi tu ndio hivyo.
Kuna tajiri mmoja yule pale nyuma.
Hapa nani hela hana? Alochanganyikiwa mimi.
Hii hela ni nyingi sana. Kaka, kwema?
Hizi koti ziko mbili.
Umesafiri?
Alivaa Sarafina. Na huyu hapa. Ziko hizo mbili, uliza bei yake.
Mbili. Si tukiishiwa hapa chuma hiki hapa kina hela.
Njoo nikuhesabie matajiri. Njoo tuanzie.
Anza moja huyo hapo.
Ndio nataka tuanzie huyu wa mwisho. Tuanzie.
Hujaokota huku bado? Haya, twende sehemu ulikookota uniambie.
Huyu achana naye, huyu hela hana maneno mengi.
Anaelewa?
Huyu hela hana.
Tajiri wewe.
Huyu hela hana.
Sora miwani tu hiyo glasi ya
Hela iko hapa. Hela iko hapa. Wenye hela ndo wanakaga na jezi muda mrefu.
kashaokota huyo.
Wenye hela ndo wanakaga na jezi muda mrefu.
Kabisa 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 kabisa
Na nani mwingine ana hela?
Umeona?
kabisa kabisa. Pesa zipo,
Ushaokota na yao.
Huyu usimuone ana mwili, huyu kama mimi.
pesa zipo.
Hapa hela hamna.
Hapo hela?
Hapa hela hamna.
Baya ubwela.
Hapa ndugu yangu mimi sitaki kuongea chochote.
Kibunda kipo, kibunda kipo, kibunda kipo.
Hela ipo hapo. Hebu tuonyeshe nani.
Yaani hapa.
Ai bana.
Kipo bwana.
Hesabu randi mwanangu hiyo. Hesabu randi hiyo.
Bwana kibunda kipo.
Hesabu randi baba.
Mashabiki wa Simba tumejipata, hatuna matatizo.
Hesabu randi. Hela ipo.
Waoneshe wakati
Hesabu randi.
Asa huyu ndo ambaye hela hana kwenye group lote.
Randi, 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 randi,
Huyu ndo ambaye hela hana.
Na wewe hela hana ujue.
randi, randi.
Huyu ndo hela hana.
Randi, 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 randi. Bana, huyu ndo hela hana hapo alipo.
Huyu ndo hana hela.
Kaka hapo hela una wewe?
Sina hela hapa mwanangu.
Sauzi pamenyoka.
Ila huku kuzuri.
Oya bwana.
Tuahidi kwamba tutarudi huku.
Ngoja kwanza. Bwana, madada huku wote wana shape.
Madada huku?
Wote wana shape.
Ndio kitu kilichokuleta au sio?
Umeingia usiku umeona
Kaka, nilikuwa wewe wepa unazijua. Umeziona zile wepa ndo nilivyokuwa mimi umeona?
Na wewe tulikuwa tunapiga.
Au kama feni bovu hiyo. Huku.
Jamani kuna shape.
Jamani na mimi nipo hapa bwana.
Ndio.
Sema friji bovu liko hapa, mama njoo.
Friji bovu liko hapa.
Mama alikuwa analifagilia.
Na tutalitengeneza. Friji tunaenda kulitengeneza Durban.
Mama. Mama ngoja. Bana wewe.
Friji tunaenda kulitengeneza Durban.
Mama, friji inaenda kutengenezwa wapi ile?
Durban.
Mama akiruhusu itatengenezwa. Mama, friji bovu litengenezwe lisitengenezwe?
Itatengenezwa.
Nataka tengenezwe.
Litatengenezwa.
Sasa likiharibika sasa itakuwa si waletee mastori mazuri. Habari nzuri nzuri mtatoa wapi?
Haya, lisitengenezwe.
Bao ngapi? Bao tatu.
Eti mzee, friji litengenezwe lisitengenezwe ile?
Lisitengenezwe.
Kwa nini?
Ikae hivyo hivyo tu bovu.
Kwa nini?
Gandishe.
Likigandisha
Hatutapata habari,
Lisigandishe.
mtakosa habari.
hatutapata
Mnapenda habari gani kwa friji bovu? Mnapenda habari gani?
habari za Simba tu.
Au nizipigie hapa?
Za Simba waga mnazipiga.
Tunapenda.
Nikiwaponda kama nilivyowakanyaga.
Yaani kama kawaida yani unawarekebisha sio unawaponda.
Ukiponda unatuuzi.
Unawarekebisha.
Ukiponda unatuuzi.
Lakini sasa nilikuwa namrekebisha awali kosa goli na yeye.
Haya.
Mtu yeye na goli pale, mama pale ungekosa, ingekuwa ni wewe.
Ndio lazima arekebishwe.
Tuongee tu kweli.
Kimpira ki pressure, alikuwa na pressure.
Pressure gani pale?
Ile ni pressure lazima.
Pale unajua angepiga Angepiga lile.
Tumeonyeshwa magoli
Angepiga lile.
Huko Ulaya.
Angepiga leo sasa hivi tungekuwa
Leo hata msingeenda wewe mechi.
Hata hao wenyewe wa Ulaya wamekosa magoli umeonyesha zile clip zao.
Torres.
Ile ni pressure.
Torres kakosa hela goli.
Mama unajua.
Wengi tu wamekosa magoli.
Torres ashakosa.
Kesho atafuta ile ya Zanzibar.
Eh bana niko hapa.
Atafunga, nakwambia kesho magoli haya. Haya kesho matatu.
Eh bana niko hapa mama yangu. Mama unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mwana.
Mama Mama Friji Bovu wewe.
Mama Friji Bovu.
Mama Friji Bovu.
Mama Pasco.
huyo. Eh ndio. Mama yake nani?
Pasco Friji Bovu.
Pasco kwa Mwamposa.
Tunataka turudi Dar es Salaam tukiwa na ushindi.
Nataka?
Tunataka tu Dar es Salaam tuwe tumeshaingia fainali. Kama leo Mama Melody alipofika wamepokelewa kwa furaha pale airport, na sisi tukapokelewa airport Tanzania. Sherehe Kigoma kapigwe kama kawaida. Najua Faida Asmani hatusubiri airport.
Nani?
Faida Asmani.
Akawapigie. King Faida. Alam.
Najua na majonzi ya babake.
Ngoja kuna mwanangu huyo hapa. Eh bwana vipi? Fresh. Nani wewe?
Naitwa Amadi Ayo.
Wewe unaishi hapa hapa?
Niko hapa hapa.
Kwa nini mmetoroka Dar es Salaam?
Maisha, tunajua tena maisha.
Nasikia huku radi zinapagawisha.
Kawaida tu, kawaida.
Eh? Umeniona kwa mbali ukafurahi sana. Kwa nini?
Nimefurahi sana, nakuelewa sana. Huwa nakufuatilia sana.
Ndio. Unapenda nini kwa friji?
Vitu vingi tunaongea point yani, kwa mnafiki. Yeah.
Moja.
Siwezi kuvisemea, ni vitu vingi sana. Sema unaongea hadi kwenye nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi.
Leo umeona ni friji bovu.
Nimeiona, nimefurahi sana. Nimeenjoy.
Nakubali familia, tuko pamoja na uhakika kwamba tuta enjoy na mambo mazuri utapata. Kwa sababu nimekuja niko hapa sasa.
Haina shida, haina shida.
Alafu nimekuta wenyeji. Kwa hiyo mimi bwana randi ikiisha naishi huku.
Usiwaze, usiwaze.
Na nikwambie tu bana, hela huku bwana inaenda kwa kasi sana.
Pamoja. Ndio maana yake.
Kwa hiyo bana mpaka sasa hivi mimi randi imeyeyuka. Kwa hiyo jiandae tu kulea huu mzigo.
Haina noma.
Bana mzigo analea.
Usijali.
Chuma hiki hapa.